Vigeregere wawili mlofunga ndoa, siku ya leo shangwe tele, nyoyo zina furaha sana, twawapigia vigeregere wawili mlofunga ndoa.
Mmefikia hatua kubwa katika safari ya maisha, twawapongeza kwa wenu upendo mliyoweza kuonyesha. Mmefikia hatua kubwa katika safari ya maisha, twawapongeza kwa wenu upendo mliyoweza kuonyesha. Twawaombea kwake Mwenyezi awabariki na ndoa yenu,
awapatie watoto wema wawasikilizao daima.
Twawaombea kwake Mwenyezi awabariki na ndoa yenu,
awapatie watoto wema wawasikilizao daima.
Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa.
Bwana uliwaza sana, ni lini utapata mke? Leo ni kama ndoto kwako, unaye ubavuni mwako. Bwana uliwaza sana, ni lini utapata mke? Leo ni kama ndoto kwako, mke ubavuni mwako.
Mmeshakuwa mwili mmoja, na sisi kwenu ni mashahidi. Ahadi yenu mlopeana ya kupendana maisha yote. Mmeshakuwa mwili mmoja, na sisi kwenu ni mashahidi. Ahadi yenu mlopeana ya kupendana maisha yote. Mbele ya mashahidi wengi mliahidi na kutamka
kwamba mtapendana maisha yote mpaka kifo kiwatenge.
Mbele ya mashahidi wengi mliahidi na kutamka
kwamba mtapendana maisha yote mpaka kifo kiwatenge.
Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa.
Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji. Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji.
Unaondoka nyumbani kwenu na unakwenda kwa mume wako, uidumishe heshima yako na pia mtii mume wako. Unaondoka nyumbani kwenu na unakwenda kwa mume wako, uidumishe heshima yako na pia mtii mume wako. Uwaheshimu wazazi wako na pia wazazi wa mume wako.
Wazazi ndiyo baraka zako uwapo katika hii dunia.
Waheshimu wazazi wako na pia wazazi wa mume wako.
Wazazi ndiyo baraka zako uwapo katika hii dunia.
Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa.
Mkeo sasa ndo anakuja kwako, umfungulie mlango wa mapenzi moyoni mwako. Bwana mpokee mkeo, sasa ndo anakuja kwako, umfungulie mlango wa mapenzi moyoni mwako.
Mke ni pambo nyumbani mwako, ang'arapo ndo furaha yako. Mtunze vyema, umfariji na usimfanyie
Achia siti, toka nje, kamata kinywaji chako uje ukae tena. Hapo hapo wazazi, naomba mjiandae ili muingie ukumbini. Wageni waalikwa, naomba tafadhali mkachukue vinywaji.
Ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu. Atukuzwe Mungu wangu juu.
Namna hiyo mama, safi sana.
Ni kwa neema tu.
Wazazi namna hiyo, vigelegele kwao, ongeza makofi kwao.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Sio kitu rahisi, Mungu tu anasaidia. Sio kazi nyepesi, Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea,
Namna hiyo wazazi, karibu mcheze.
sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wangu juu, asifiwe Mungu wangu juu.
Asante sana wazazi, karibuni mwelekee mezani yako. Asante sana, asante sana wazazi wangu, karibuni, karibuni mketi mahali hapo. Kama teni siti mketi, najua mmetoka mbali, poleni kwa safari, karibuni sana. Basi moja kwa moja pasipo kupoteza muda, ninaomba studio niletee wazazi wa Zachema, wazazi wa Queen, wazazi wa Malkia wa usiku huu, wazazi wa Nancy, popote pale mlipo, karibuni ukumbini. Studio naomba walete, lakini familia ya Mfalme Emmanuel mtasimama mahali hapa wasubiri wale ndugu zenu wanaotoka Singida. Karibuni mwapokee wageni wenu.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
Naomba wazazi wa Emmanuel, karibuni mwapokee watu wenu, karibuni mwapokee
uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
namna hiyo.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona.
Karibu sana Mate, sogea mlangoni, ule wimbo una
Nakuwaga kitoto manga. Tell me, nikipita kupa mawazo. Oh baby, kati na kuturuku ngamia.
namna hiyo, makofi kwao.
Kwa kichomi nikande, kwa moto baridi sigande, kama rumba nigande, tuwe wote.
Wow.
Come baby, come baby, msumari kwa nyundo nigonge. Oh Monday to Sunday, I love you.
Oh basi yokote so kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia yokote kiona kwa juu chini naizamia yokote
Sungura nipe karoti maharage sijazoea.
yokote.
Nakunja goti na pandisha mori na chechemea. Oh yeah, baby, baby.
Ukitoka kuoga nitenge ya moto moto, tinga moka kitenge tutoke mtoko, ah, boda kwa boda tutembee chocho kwa chocho, tena nikichoka ni bebe ni kwako mtoto rafu ya Pemba rangi ya nywele kihindi chambi chambi nacheza rafu kona bambi.
Hey, nitaka kukupa mpira ushawi kwa kati. Hitaji magoli kwa tinga za kupiga shuti nikudaki.
Kwa moto baridi zigande, kama roba ngugande, tuwe wote.
Ooh, yeah.
Baby come msumari kwa nyundo kugonge, oh Monday to Sunday, I love you. Oh basi yokote, so kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia yokote, kiona kwa juu chini naizamia yokote
Sungura nipe karoti maharage sijazoea.
yokote.
Nakunja goti na pandisha mori na chechemea.
Asante sana studio. Makofi mengi mengi ongeza makofi na vigelegele. Namna hiyo. Kwanza wazuri, wanavutia, uongo uongo. Basi ongeza makofi na vigelegele kama una wivu kwao.
Hatari sana.
Asante sana. Basi moja kwa moja sasa ni ule muda ambao umetuleta mahali hapa katika ukumbi huu wa Luwe. Ni muda mwafaka, muda tuliotarajia, muda ambao masikio yetu na macho yetu yanasimama ili kumwona Mfalme Emmanuel pamoja na Malkia Nancy. Karibuni studio, Mfalme na Malkia studio, naomba walete. Karibuni. Wakiingia ukumbini, wengine wote nyamaza kimya. Ni msafara mkubwa, msafara wenye heshima unapita, wengine wote tunyamaze kimya. Wale wenzangu na mimi mapaparazi wa kujitolea, tafadhali tuchukue picha kwa nidhamu ili tusiharibu picha zao. Asante sana studio, naomba walete.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika.
Imefurahisha. Yaani kwanza pongezi sana kwa maids. Mmependeza, mmeutendea haki ukumbi. Makofi kwao maids. Ninapenda kuwapongeza matron na patron. Ukiwa msimamizi lazima uwe na tabasamu, lazima uchangamke. Kinyume chake utaonekana una wivu ama umelazimishwa kusimamia. Sasa patron na matron wametendea haki sehemu hii. Makofi na vigelegele kwao. Hakika inapendeza. Hey. Na ukiwa bwana harusi, sifa ya kwanza uwe handsome.
Hatari sana.
Na sio handsome tu au handsome matope, handsome suruali, lazima uwe handsome with brain. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi. Hey, namna hiyo. Shule lazima iwepo kichwani. Uongo jamani? Basi ongezeni makofi, mbona mmenyong'onyea vile? Bibi harusi lazima uwe na mvuto. Kwa kuthibitisha hili naomba nisikie. Nancy mwanangu umependeza. Umesikia eh? Nancy umependeza.
Asante.
Makofi na vigelegele kwake. Bibi harusi ukisifiwa basi sema asante, asante. Kawaida yangu na inavutia. Malkia wetu na mfalme wamependeza. Makofi na vigelegele kwao. Kabibi harusi jamani kazuri. Uongo jamani? Kama ni kuchagua Mtesigwa hafai. Halinganishwi. Hafai, ikapitiliza. Maana kila kitu natakiwa kwa wastani, sasa ikapitiliza, hafai. Ukiangalia kucha zinapendeza, kifuani, mdomoni, kidevuni, kichwani ndio usiseme. Wale wenye wivu mwisha hapo, msiendelee kumchunguza sana. Nancy wa Emmanuel, asante sana. Basi pasipo kupoteza muda, ninaomba matron na patroni mpunge mikono kwa salimia hadhira hii. Asante. Sawa sawa. Basi wale mabinti wazuri, naomba pungeni mikono kusalimia hadhira hii. Nimeambiwa punge mikono makusudi. Mmechunguza vidole vyao? Kwa wale wenzangu na mimi, mmechunguza vidole? Mmeona mjaona? Wale mabinti wazuri punga mikono tena.
Hatari sana.
Mnaogopa? Asante sana. Basi wale vijana watanashati ambao wamesindikiza pia naomba punga mikono kusalimia hadhira hii. Asante sana, inapendeza namna hiyo. Basi studio moja kwa moja naomba wapeleke Messi mahali pao pa kuketi ili tuendelee na jukumu lingine. Studio naomba wapeleke huku maharusi wetu na ninyi mkipanda jukwani kukamata siti zenu. Asante sana. Basi naomba patron na matron mkamate siti zenu mpate kuketi. Ya namna hiyo abaki mfalme na malkia. Asante sana. Ongeza makofi na vigelegele basi. Ni mfalme na malkia. Wote tumetoka tulikotoka kwa ajili yao. Heshima kwao. Asante sana. Basi mfalme, naomba kagua siti ya malkia kisha mketishe taratibu. Mketishe. Asante sana. Namna hiyo, hakikisha usalama wake uko vizuri. Basi na wewe taratibu, kama hata siti yako upate kuketi. Namuomba yule baba aliandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli hii kwa sala. Wakati baba anakuja kutufungulia kwa sala, ninaomba mwenyekiti na kamati yako ya maandalizi mjiandae. Asante sana DJ, naomba mlete baba kwa ajili ya sala.
Njoo maombi. Njoo ufanyiwe maombi. Njoo ufanyiwe maombi. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ajili ya tukio kuu kwa kuona kijana wetu Emmanuel pamoja na Nancy ambao sasa wameunganisha ni mwili mmoja, wanaitwa bwana na bibi harusi. Tumekuja kwa ajili ya kushuhudia hafla hii fupi. Kila mmoja ambaye amekuja hapa aweze kufurahia, aweze kula na kunywa na kuweza kufurahi na kubariki huduma hii ambayo tunaifanya usiku wa leo. Bariki kila mmoja ambaye amekuja wakati huu, uwe pamoja naye tutakapoendesha, na nguvu zako za Roho Mtakatifu aweze kutamalaki hapa, ili tunapofanya hapa mambo yote aweze kufanikiwa vema. Tunanyamaza, tunaamini neno limesikika kwako, kwani tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amen.
Asante sana baba. Karibu sana mje mahali hapa. Mwenyekiti na kamati yako, karibuni ukumbini mahali hapa studio, naomba walete.
Nobody can show you love. Usiwaamini, ukishawapa wanakwenda. Basi jilegeze, nikubeze,
Namna hiyo kamati ya maandalizi ndani ya nyumba, makofi kwao.
ulivyofunzwa unyagoni. Oh baby, asadasi nikone
Baba anachezea mwenyekiti.
ululu baby, oh baby, asacheza nikone ubamido, basi cheza na mimi. Mwendo kwa mwarobaini, mchungu ukiuziwa, same mara 70, huo mzungu sajaliwa.
Asante sana studio, asante sana namna hiyo. Basi hii ndio kamati ya maandalizi. Pasipo kupoteza muda, namkaribisha mwenyekiti ili atufungulie hafla hii. Yeye ndiye kiongozi wa shughuli hii, ndiye aliongoza kamati hii. Basi kwa heshima na taadhima, nitampa microphone apate kukaribisha wageni waalikwa, mabibi na mabwana katika ukumbi huu, atuambie nini kimetuleta mahali hapa moja kwa moja, na kamati itajitambulisha.
Asante sana ndugu MC. Hapo eh? Okay. Asante sana MC. Mabibi na mabwana, habari za jioni. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha jioni ya leo katika sehemu hii hapa kwa ajili ya vijana wetu wapendwa ambao leo hii wameweza kufunga pingu yao ya maisha. Sherehe imependeza haijapendeza? Mmeona eh? Maharusi je? Piga kelele! Tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kujumuika nasi kwa jioni ya leo. Tunawashukuru sana sana na tunasema Mungu awabariki sana. Ninayezungumza naitwa Martina Ngurumbi, ndiye nilikuwa mwenyekiti wa kamati hii. Mambo si yako poa eh? Mtakula, mtakunywa kila kitu. Na sasa naomba basi nikabidhi maiki kwa kila mwanakamati aweze kujitambulisha, na naanza na katibu wangu mtendaji. Unajua kwenye kila wizara katibu ndo kila kitu. Karibu katibu wangu.
Asante mwenyekiti. Kwa jina naitwa Prosper Elio, ndiye katibu wa kamati hii ambayo nilikuwa naratibu shughuli zote ambazo mnaziona kwa sasa. Asante.
Kwa sababu wanakamati ni wachache, kila mmoja atajitambulisha, nami ni katibu msaidizi wa kamati hii.
Kwa jina naitwa Alex Eric, ni katibu kamati ya mapambo.
Kwa jina naitwa Ben Kutowe, ni mwanakamati.
Majina yangu naitwa Efrazia, kamati ya mapambo.
Kwa majina naitwa Laurensia Makarius, mwenyekiti kamati ya chakula.
Maarufu kama Mang'ati, ni mwenyekiti wa kamati ya vinywaji.
Hatari sana.
Kwa majina naitwa Mwashambwa Leopold, vinywaji.
Kwa majina naitwa Sir Anthony Kondoa, kamati ya usafirishaji.
Kwa jina naitwa Bilali, kamati ya usafirishaji.
Kwa majina naitwa Jackson Boniface, kamati ya chakula.
Kwa majina naitwa Raibo, kamati ya chakula.
Kwa majina naitwa Joshua, kamati usafirishaji.
Naitwa Sijawa Omari, kamati ya chakula.
Naitwa Evarist Masuha, mweka hazina, mhasibu, mtunza pesa, zote na kazi nilizozitendea haki.
Asante sana, asante sana. Unajua wakati tuanza kujitambulisha, mwenyekiti alipoanza naitwa Martina Nkulumbi, nikafikiri atasema wa TBC Mtwara. Bahati nzuri Mungu akamsaidia.
Hatari sana, hatari sana.
Asante sana. Basi hii ndio kamati ya maandalizi ambayo imeandaa shughuli hii tukiongozwa na mwenyekiti wetu na wote pamoja na ninyi ambao mmewezesha kufanikisha shughuli hii, na bado wanakamati wengine wapo na majukumu mengine kule, nao pia muda wao utafika, watakuja mahali hapa. Basi moja kwa moja sherehe yetu imefunguliwa kwa sala na maombi. Sherehe yetu imefunguliwa kwa ukaribisho wa mwenyekiti. Studio, naomba zawadi kwa ajili ya wanakamati. Asante sana wanakamati wengine wote tokeni, lakini Mwashambwa na Kitalusi mtabaki mahali hapa. Studio, naomba upeleke mheshimiwa mwenyekiti wetu. Asante sana studio. Studio. Nani zaidi? Hadhira yangu nani zaidi? Hapa hapa. Hapa. Kitalusi, safari njema. Studio tena. Studio leta mambo. Asante sana kwa namna hiyo. Asante sana, makofi na vigelegele kwake. Namna hiyo unakaa utafikiri uko bungeni. Tumekuja kucheza. Mwashambwa na wengine wametendea haki shughuli hii. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Basi pasipo kupoteza muda, tutahitaji kufahamu utambulisho. Tumeingia mahali hapa, hatufahamu nani ni nani, yupi ni nani, kwa hiyo inabidi tutambulishane.
Watanzania tuna kawaida kutambulishana, na utambulisho huo utaletwa kwetu na malkia pamoja na mfalme wa usiku huu, ndio watakaotutambulishia familia zao. Basi studio.
Jamani, habarini za usiku. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu, asalamu alaikum. Kwa sababu nimepewa jukumu moja la kufanya utambulisho, basi bila kupoteza muda naomba nianze jukumu hilo. Kwanza naomba kutambua uwepo wa baba yangu wa kike ambaye tunapenda naomba wasimame na wapunge mkono. Baada ya baba yangu wa kike, basi naomba nitambue uwepo wa mama yangu mzazi, na nikiwa kama mtoto wa mwisho kwake, naomba Mama Benadeta usimame mahali popote ulipo. Huyo ndiye mzaa chema. Asante sana mama. Baada ya hapo naomba nitambue uwepo wa kaka yangu mkubwa Maregesi, popote ulipo naomba usimame upunge mkono.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Baada ya kumtambua kaka yangu, naomba pia niendelee kuwatambua kaka zangu. Anayefuata ni kaka Evaristi Masuha, popote ulipo naomba usimame upunge mkono.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Baada ya kumtambua kaka Masuha, basi naomba pia nitambue uwepo wa kakaangu mwingine anaitwa Mganga Evaristi. Naomba popote ulipo usimame.
Clap your hands. Clap your hands.
Baada ya kutambua uwepo wa kaka zangu, naomba nitambue sasa dada zangu. Nitaanza kwa kumtambua dada mkubwa. Naomba dada Vero, popote ulipo usimame wapungie mkono. Baada ya dada Vero, naomba nitambue uwepo wa dada Scholastica, popote ulipo naomba usimame upunge mkono. Baada ya dada Scholastica, naomba nitambue uwepo wa dada Valeria Mtesigwa, popote ulipo. Baada ya kuwatambua hao kaka zangu na dada zangu, basi naomba nitambue uwepo wa shemeji zangu. Popote ulipo shemeji Mama Bena, naomba usimame wapungie.
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Ya, wapo wengi, bahati mbaya kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao wameshindwa kuhudhuria. Ya, baada ya kuwatambua hao, naomba pia nitambue uwepo wa kaka zangu, amini watoto wangu Benadeta, Coleta, Evaristi, Benadeta na Christina. Popote mlipo, naomba msimame mwapungie mkono. Okay. Naomba nitambue pia watumishi wenzangu kutoka Aquinas Secondary School, majembe wa Mtwara, mabingwa wa taaluma Mtwara. Popote mlipo, naomba msimame mpunge mkono. Baada ya kuwatambua hao, naomba nitambue uwepo wa wanafunzi wenzangu ambao tumesoma nao chuo kikuu. Popote mlipo, Godfrey Thomas Nzoka, Aurelia Kimaro, Venedia na wengine wengineo, popote mlipo, naomba msimame mwapungie wadau mikono. Naomba nitambue uwepo wa wasindikizaji wangu. Nimefanya makusudi kuwaweka wa mwisho. Naomba Mr. Alfred na Mama Alfred msimame popote mlipo. Baada ya hao basi naomba nimtambulishe Malkia wa Nguvu ambaye ametusababisha tukutane hapa na dunia nzima imetambua kwamba ninampenda kweli kweli bila kupepesa macho. Ukidhihirisha mbele ya Mungu na mbele ya umma si jambo dogo. Ni wachache ambao wamekuwa wakiweza kufanya ujasiri, lakini ujasiri mkubwa Binafsi Emmanuel, naomba usimame. Baada ya hao basi naomba nitambue uwepo wa marafiki zangu wote popote mlipo, naomba msimame ambao mmealikwa. Baada ya hao jamani, kwa sababu mambo yako mengi nilikuwa nimesahau watu muhimu pia. Na wajomba zangu wa kike ambao wamesafiri kutoka mbali, Gadi na Pisi Meka, naomba msimame popote mlipo. Jamani, unajua mambo yanakuwa mengi. Popote ulipo na uwakilishi wako, naomba usimame. Karibuni sana, nawapenda wote, asanteni.
Wanaume wengine anasahau kwamba ameoa, anajiona kama yuko bachelor vile vile, atatambulisha wote, atasahau kumwita mama. Asante DJ, shika hapo hapo, shika hapo hapo. Naomba mama tafadhali baki hapa. Asante sana. Nilikuwa nataka nitofautishe wale Wakerewe na Wajita feki na Wakerewe na Wajita original, kwa sababu uchezaji wao unaonekana. Mama hapa na mama hapa na wengine walikuwa wanacheza style tofauti na wengine. Makofi na vigelegele kwao namna hiyo. Asanteni sana, nawapongeza na Mungu awabariki. Asante sana, asante sana, asante sana. Ninawafahamu watu wa kanda ya Ziwa, kabla hujapigia wanacheza na ukipiga wanakesha. Ndugu zangu Wakerewe, ndugu zangu Wajita, mwasibamo. Ehe, karibuni sana Luwe, karibuni sana. Wakongea sana. Asante sana. Basi pasipo kupoteza muda tumlete malkia wetu, malkia wa usiku huu, Malkia Nancy, ili naye apate kututambulishia familia yake. Karibu sana Malkia.
Shikamoni wakubwa. Marahaba wadogo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Pili, napenda kumtambulisha mama yangu kipenzi popote alipo, naomba asimame. Tatu, napenda kuwatambulisha kaka zangu, kaka Yona na kaka Sad. Napenda pia kuwatambulisha dada zangu wawili, Butaina and Nasra. Napenda kumtambulisha mdogo wangu kipenzi Luis Karunda. Urefu tu utabaki kwa dogo. Napenda kuwatambulisha wanangu Abduli, Samira na Razaki. Pia napenda kuwatambulisha marafiki zangu wa chuo waliokuja kunisapoti siku ya leo, Grace na Salome, mashoga wa kupiga nao story hawa. Witi hujasimama. Nahisi utambulisho wangu utakuwa umeishia hapo. Eva na baba Eva. Asante. Ningekuwa kwetu mama yangu, oya. Ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, oye. Ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu mama yangu, oya. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, oye. Ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani, ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, oye. Ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani, ningemlilia mama. Amani mama.
Asante sana, asante sana, asante sana. Namna hiyo, makofi mengi mengi kwa Wanyiramba. Ongeza makofi na vigelegele kwa wanasihi watoto wetu mahali hapa. Ninaomba aliyeandaliwa kwa ajili ya nasaha upande wa bwana harusi aje mahali hapa aje atoe nasaha kwa ufupi, na kisha aliyeandaliwa kwa ajili ya bibi harusi naye atakuwa anajiandaa naye kuja kutoa nasaha kwa ufupi mahali hapa. Studio, naomba mlete aliyeandaliwa kutoa nasaha Upande wa bwana harusi, karibu.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akituahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri atatenda kwa wakati wake.
Karibu mama.
Habari za jioni, wageni waalikwa, ndugu, upande wa bibi harusi na upande wa bwana harusi. Kama mlivyotambulishwa, mie ndio baba wa kike. Kwa hiyo lazima niwape nasaha hawa watoto. Ule ukweli, nimefurahi sana kuona kijana wangu ameamua kufunga pingu za maisha, kwa sababu mambo haya watu wengi huwa wanayaogopa. Yaani wanapenda kuchukua watu tunaita coming to stay and then you can go. Na huo mchezo mbaya sana. Unamchukua mtoto wa mtu unamuweka, hiyo ndio coming to stay. Ukikasirika go away. Sasa hiyo kwa kweli mchezo huo sio mzuri. Kama kuna vijana wanaufanya waache, kama kuna wasichana wanaufanya waache. Sawa jamani, mchezo mzuri ni huu hapa. Huu hapa ndio mchezo mzuri mimi naoupenda. Kwa hiyo wanangu, ninawaambia hivi, Magoti Wakisukuma Kinyantuzu na Kerewe. Sasa mimi ninaelewa tabia ya Wakerewe sana. Magoti acho mkazini mkaziti onka kungambira ki ine neno mseza mchezo huo ufe. Mkaziti mkaziti onka, yaani eti mwanamke ni mwanamke tu, ataniambia nini? Ndio tabia za kwetu huko, mwanamke hasemi. Sasa mimi mama, unisikilize vizuri, mimi nakupa uhuru wa kusema, lakini usizidi kipimo. Useme kwa staha na yeye asikuone mwanamke ni mwanamke tu, kwa sababu siku hii ya leo ulipomchukua kule kanisani hukusema hivi wewe ni mwanamke tu mbele ya padri, na wala wewe hukusema we mwanaume gani bwana, mwanaume suruali wewe, hukusema.
Hatari sana.
Kwa hiyo mkae kwa amani, muheshimiane. Tulipokuwa kule Singida, tulipokuja kukuchukua, uliambiwa maneno na mama zako mazuri sana, nafikiri unayakumbuka. Mwanamke lazima kwanza uwe na heshima kwa mme wako. Mmeo atakuheshimu na wewe utamheshimu. Usipomheshimu mme wako, ndiyo kitu cha kwanza mwanaume kuanza kukudharau na kuanza kula hoteli au kwa mama ntilie. Na unajua kule kwa mama ntilie wale, au akianza kutafuta nyumba ndogo, wale jamaa huwa wanatufanyia kitu kibaya sana sisi tulioolewa.
Hatari sana.
Yaani akifika hajafika ndani anaanza kumbembeleza, kumkumbatia, kumvua viatu, kumfanya nini, mambo mengi mwanangu. Kwa hiyo heshimu mume wako, mpende mume wako, na wewe mwanangu Magoti mpende mkeo. Usiseme mimi ndio kichwa. Biblia inasema kichwa bila kiwiliwili kitakuwepo. Kwa hiyo wanangu, heshimianeni, kaeni kwa amani. Mimi kama ulivyoniona hivi, mimi sio mapepe, lakini huwa niko chakalamu, sipendelei upande wowote. Kama Kama ni mwanangu amefanya kosa nitasema. Kama ni wewe binti umefanya kosa, mimi sasa nakuhesabu ni mtoto wangu, nitasema. Kwa hiyo hata wakamwana wengine waliomo humu mjue kwamba mimi kusema huwa siogopi. Ukiniuzi nitakwambia. Kwanza kabla hujaniita mimi nimeitika. Mimi ukiniita huwa siitiki, lakini kabla hujaniita mimi nimeitika. Nikisikia habari yako nitakupasha. Kwa hiyo unavyoniona unione hivi hivi. I'm so charming but I'm so rude. Jamani, mimi nafikiri hayo yanatosha. Tuombe, tuiombee ndoa hii changa, Mungu aidumishe. Wifi yangu Benadeta, nakupenda sana, nimefurahi. Pamoja na kaka hayupo, alishakuwa marehemu, lakini Mungu amekupa wewe uhai mpaka leo hii. Kwa hiyo tunaomba usiwe mama mkwe wa maneno, uwe mama mkwe wa vitendo. Mpende mwanao, mwanao akupende. Ninawakabidhi. Karibuni Dar es Salaam. Asanteni.
Asante mama. Naomba niseme jamani, nimempenda huyu mama. Mmempenda vipi? Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Betty Katondo.
Mrs. Betty Kato. Kumbe ndio huyu. Mama Katondo. Kweli amesema akiitwa haitiki, ila huwa anaitika bila kuitwa. Nami nimemuita Mama Katondo kanikalia kimya. Sawa sawa. Asante sana mama, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana, maana muda mfupi uliopita tulikuwa na send off ya kumwaga binti yetu. Nadhani tulimwasa mengi na tulimwambia mengi. Jambo la kwanza, mshike sana Bwana Mungu wako. Emmanuel pamoja na Nancy Nshimirimana. Kitu cha kwanza ni kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Kitu cha pili, nitarudia yale yale manne, nitakwenda kukaa. Mwanamke mwenye hekima mara nyingi anakuwa bubu, anakuwa kiziwi, anakuwa kiwete, anakuwa kipofu. Ina maana wewe sasa hivi uko chini ya Emmanuel Magoti, msikilize yeye, wasikilize upande wa mume wako, usituache na sisi sote tuunganishe tuwe kitu kimoja. Mtakapofanya hivyo, Mungu atawabariki sana. Msisahau kuja kuchukua lile shamba lenu ili muweze kulima, bado mvua zinanyesha. Asanteni sana.
Duniani kote mama, Hongera sana. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa mama. Usisahau kwenda kuchukua shamba. Asante sana. Mama, Mungu akubariki. Safi sana, inapendeza. Nancy, nimesikia una jina zuri sana. Nancy Nshimirimana. Sio Shilimana, mimi nafahamu Nshimirimana. Asante sana, karibu tusikie. Naomba tutafsirie kwa Kiswahili, ikiwezekana hata kwa Kiingereza na Kifaransa pia ruhusiwa.
Asante sana MC. Nshimirimana, maana yake ni kwamba lina zaidi ya maana tatu. Maana ya kwanza ni binti msikivu, mwereva kwa muda na wakati sahihi.
Hatari sana, hatari sana.
Makofi na vigelegele kwake.
Hatari sana, hatari.
Lile shindano la kumtafuta mwongo wa dunia kule Uingereza, jamaa angeshika namba moja. Maana yake Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe, ama kumpenda Mungu. Amina. Wale waha wenzangu kama mpo hapa mnaweza mkanisapoti. Shimilimana, amina, shimilimana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, lina maana nzuri sana kwa sababu na mimi ni Muha wa Kasulu. Ninafahamu vizuri sana. Hongera sana kijana kwa fasili yako. Safi sana. Yeah. Unajua ukiingia kwenye chumba cha mtihani usiseme mimi mtihani siwezi. Siwezi ku attempt. Jaribu, katika kujaribu unaweza ukafaulu. Naye amejaribu. Vizuri sana. Basi naomba kwa heshima na taadhima maharusi wangu mshuke mahali hapa. Maharusi, maharusi tu. Malkia na mfalme wake tafadhali. Asante sana. Naomba msimame vivyo hivyo. Matron, naomba tafadhali chukua ua. Mpokee Binansi ua lake. Nancy, nilikuona siku ya send off ukimvisha Emmanuel kiatu. Leo ninakupa kazi ya kumvua Emmanuel kiatu kimoja. Ondoka nacho. Kamata siti kaa. Emmanuel, tafadhali naomba vua kiatu cha mkeo kimoja. Kiatu cha mkeo. Follow instruction. Asante, nenda kaketi. Haya. Nancy nikwambia shika, sijakwambia weka chini mwanangu. Kwa hiyo hapa Emmanuel kashika kiatu cha Nancy, Nancy kashika kiatu cha Emmanuel. Hivyo vilivyobaki jivueni wenyewe. Nataka muwe bea. Yaani peku peku.
Mlilelewa na wazazi, sasa mmekuwa, ndio maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja.
Asante sana. Shikeni viatu vyenu mikono yote. Vinyosheni juu vyote. Kwa Emmanuel kuna kiatu cha Nancy na cha Emmanuel. Kwa Nancy kuna kiatu cha Nancy na cha Emmanuel. Na imani hadhira yote mmeona. Maana yake ni kwamba hao watu ni mwili mmoja. Ndani ya Nancy kuna Emmanuel, ndani ya Emmanuel kuna Nancy. Si ndio jamani? Hakuna aliyeshika viatu vyake peke yake, hakuna aliyeshika vya mwenzake peke yake, ila wote wameshika vya wote. Hivyo hivyo mlivyo, naomba msimame.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Viatu mlivyoshika vinamaanisha kwamba ukiona buti ni Emmanuel na ukiona skuna ni Nancy. Emmanuel fahamu hivyo, Nancy fahamu hivyo. Ninaenda kuwauliza maswali na maswali nitakayouliza mtanijibu kwa viatu vyenu. Kama swali hilo jibu lake ni Emmanuel, kiatu cha Emmanuel kitakuwa juu. Na kama swali hilo jibu lake ni Nancy, kiatu cha Nancy kitakuwa juu. Ninawauliza bwana na bibi harusi, ninyi wote ni Wakristo. Mbona mnijibu? Ninyi wote mnasali na leo mmeanza ukurasa mpya, mmeenda kuanzisha familia yenu mpya. Mnadhani ni nani atakuwa anaongoza kwa sala mle ndani ya familia yenu? Hujaelewa swali? Ninarudia. Ni nani? Maana amenyosha mmoja. Ni nani atakuwa anaongoza kwa sala mle ndani? Yaani nani atakuwa kiherehere cha sala mle ndani? Narudia.
Emmanuel Magoti Mtesigwa, ninyi ni Wakristo. Mlikuwa mnasali, mnasali na mtasali. Ni nani atakuwa kiherehere wa sala ndani ya nyumba yenu?
Hatari sana.
Nancy Chama marufuku. Safi sana. Mmejibu vema. Ninauliza, Nancy na Emmanuel, ninyi ni mume na mke leo, lakini ninyi watu hamwishi wote Mtwara. Mwingine anaishi kule, mwingine kule. Hivi ni nani huwa anaongoza kwa teksti nyingi? Yaani kwa siku tukisema saa 12 alfajiri mpaka saa 6 usiku, yaani teksti zake ndio zinaongoza kwenye simu kuliko za mwenzake. Nani?
Hatari sana.
Umeona eh? Umeona eh? Swali namba 3. Nancy na Emmanuel, hivi ni nani alimchokoza mwenzake? Nani alikuwa wa kwanza kumchokoza mwenzake? Nani mchokozi?
Hatari sana.
Kwa hiyo Emmanuel alikuwa mchokozi, ukaenda ukakachokoza ka Nancy na kenye kakachokozeka. Leo hii tumeoga, tumepaka poda. Makofi na vigelegele kwenu. Ninauliza swali lingine. Mna wazazi? Nancy una wazazi? Emmanuel una wazazi? Kikristo tunaambiwa kwamba mume na mke ni kitu kimoja, yani ni mwili mmoja, kwamba si wawili tena bali mmekuwa mwili huu mmoja. La Singida ni la Bunda, la Bunda ni la Singida, si ndio eh? Mnavyohisi ni nani atakuwa wa kwanza kutuma pesa kwa wakwe? Umeona eh? Nani atakuwa wa kwanza kutuma pesa kwa wakwe? Vizuri sana, shusha viatu vyenu. Ninawauliza swali jingine. Ninawauliza swali lingine. Katika familia tuna mipango. Hakuna ndoa ya mume na mke isiyo na mipango, si ndio jamani? Wale wanandoa huwa tunakaa tuna plani mambo yetu. Nancy na Emmanuel leo ni wanandoa, kuna mambo yenu mnaenda kuplani. Mnahisi ni nani atakuwa good planner wa familia yenu? Aise, mmetisha. Mmetisha. Asante sana, nina mengi ya kuuliza lakini nawahurumia. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele namna hiyo. Katika hili nilikuwa ninapima mahusiano ya hawa watu, na katika kupima nimegundua kwamba kila mmoja anamjali mwenzie, kila mmoja anamheshimu mwenzie, kwa sababu ukiangalia majibu yao yote yanalingana. Basi ongezeni makofi na vigelegele kwao. Asante sana, naomba msimame ama mvae viatu vyenu. Cha Emmanuel kirudi kwake, cha Nancy kirudi kwake. Wakati maharusi wetu wanaendelea kuvaa viatu vyao, kuna gari Baluni Presa BHD 661. Wasindikizeni kukata keki.
Tulipigana bega kwa bega, hukuniacha. Hata wangenimaliza kwa risasi tungesasa. Nakuendelea, nakutakia furaha.
Mwandaji wa keki, tafadhali tunakuomba. Uliandaa keki, tunakuomba, kuna baadhi ya vifaa vinatakiwa mahali hapa. Juu tena mtashusha taratibu mpaka katika keki iliyoko katikati kwa ishara ya kuanza kukata keki yenu, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kata keki! Makofi na vigelegele. Safi namna hiyo. Kata tena. Asante sana. Basi tukabidhi kisu kwa matron. Matron, pokea sehemu ya keki. Sogea mahali hapa.
Vipande kama vinne kwa jinsi mlivyo. Asante sana. Keki zimekatwa kwa staili ambayo mtapenda, mtalishana. Mimi MC ndoa yangu ilikuwa 90 kweusi, ninaweza nikawapa staili, kumbe ni staili ambayo ilishapitwa na wakati, na siku hizi ziko staili chungu tele. Kwa mtachagua ninyi wenyewe. Mkilishana kinjiwa njiwa, mimi simo. Mkilishana kinamna gani, mimi simo. Ruksa kwenu, mtalishana jinsi ambavyo mtapenda ninyi. Nancy na Emmanuel, huru kwenu.
Usigeuke sana tu.
Asante sana. Emmanuel, geuka kwa mkeo. Kama hata kifua chake ni mkeo, kama hata mapigo ya moyo namna hiyo.
Kama vi hivi eti. Kama vi hivi usigeuke sana.
Nancy, weka mkono kwa mmeo, iwe ni kifuani, iwe ni mahali popote pale ambapo unataka. Kwa taratibu mlishe keki mmeo. Makofi kwao. Nilifika. Asante sana, namna hiyo inapendeza. Basi Emmanuel, na tuone jinsi ambavyo utamlisha mkeo. Namna hiyo. Nancy, mwangalie mmeo. Makofi mengi mengi na vigelegele kwake. Asante sana.
Hatari sana.
Inapendeza namna hiyo. Asante sana. Inapendeza sana. Hali kadhalika kwa matron na patron. Mimi si uongozi, mtalishana jinsi mtakavyopenda. Wow, makofi kwao. Simuona mambo hayo? Ningejitia kelele. Sasa matroni, mshike mume wako, mlishe keki, wangebaki wananizomea kimoyomoyo. Asante sana, namna inapendeza. Matroni, naomba shika keki. Utamsindikiza Nancy mpaka ukweni. Akifika ukweni utampa mzigo wake mwenyewe au akabidhi wakwe zake. Mkabidhi sasa. Mkabidhi namna hiyo.
Sogea kidogo. Eti.
Wazazi, pokea keki namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana, namna hiyo.
Pasipo kupoteza muda, ninaomba tukafungue champagne. Wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa champagne. Champagne zetu hapa ziko mbili. Champagne ziko mbili. Marusi, naomba zoezi lenu mmeshamaliza kikamilifu tena kwa ustadi mkubwa. Naomba msimame mahali hapa.
Hatari sana.
Ni kama nishangae.
Labda mapenzi yawaumiza roho zao, eti wengine sipati, sijiwezi, ndo maneno wasema kwamba kwako sifurukuti, sijiwezi.
Tutaenda kuunganisha glasi zetu, lakini kwa hatua. Hatua ya kwanza itakuwa malkia pamoja na mfalme. Hatua ya pili itakuwa patron na matroni, na hatimaye wageni wote waalikwa. Nitahesabu 1 mpaka 3. Nancy na mumeo mtagonga na kisha mtakunywa. 1, 2, 3. Cheers! Namna hiyo. Kunywa. Vizuri sana, safi sana, safi sana. Nancy, nawe mnyweshe mumeo namna, jamani, makofi. Wuhu. Au mlizubaa sana kuangalia tendo linalotokea au mlitekewa na nini? Namna hiyo inapendeza. Basi wale wanandoa wapya pia karibuni. 1, 2, 3. Cheers! Namna hiyo inapendeza. Kama ni mumeo, kama ni mkeo, mwambie mke wangu umependeza, mume wangu umependeza. Ni muda wa kupongezana, ni muda wa kucheka.
Hatari sana. Hatari sana.